Leo bwana, tutaishi na outfit tano kali ambazo Zailisa amezitumia katika shughuli tangu alipokuwa na Manara. Na tangu alipokuwa na Manara, heka heka za shughuli zimekuwa nyingi kweli. Na hapa tunapata inspiration katika nguo za shughuli jamani, si mnaelewa eh? Kwa unaweza ukapata kamshono kakushona na wewe ukatoka kwenye shughuli yako vizuri tu. So hii ni vazi ya tano ambayo Zailisa alikuwa ameivaa na alitokelezea kinoma noma. Ilikuwa ni katika usiku wa tuzo za filamu ambapo alikwenda yeye pamoja na Haji Manara, lakini pia hii nguo ilisimamiwa katika utengenezaji wake wote, ilisimamiwa na mtu mzima Haji Manara kwa hii endorsement ambayo ameipata ya Zailisa kuwa balozi wa hawa watengenezaji wa hii nguo. So aliyetengeneza hii nguo anaitwa Ana Collection. Sawa eh? Ana ndiye ambaye ametengeneza hii nguo na nguo ni kali of course. Walichagua mtindo ambao ulikuwa kwa complicated sana kwa sababu ya shughuli ambayo walikuwa wanakwenda. We imagine unaenda kwenye shughuli ambayo watu wamepanga viti wanakaa na wewe sio mwenye shughuli, alafu unavaa gauni ambayo ina tausi kubwa kiasi hiki, unapita vipi kwenye viti vya watu? But anyway, nguo ilikuwa ni nzuri, lakini uchaguzi wa nguo kutokana na tukio, hapo ndipo walipofeli, na ndio maana walijihami kwa kuweka hii kitu kutoka. So baadaye Zailisa aliona uzito bwana, akawa anaitoa sana hiyo alipokuwa kule ukumbini, hiyo kitu nyeusi ama iko kitambaa cheusi alikuwa anakiondoa na kubaki na hiyo gauni ambayo ni pencil. Outfit iliyofuata, na I don't know why, lakini zimejipanga kulingana na matukio, zimejipanga vile vile. Hii ndio outfit ya nne ambayo ilikuwa ni pambe kweli kweli, yani kwa Zailisa ilikuwa ni outfit fulani vikali ambayo aliwahi kuivaa. Of course hii ilikuwa ni katika kufanya maandalizi kwa ajili ya engagement yake, so kwenye kupiga picha, kuandaa matangazo, ndio akawa amevaa hii outfit hapa. Kuna watu ambao wao wana shughuli lakini hata nguo ya shughuli hajui atavaa nini, lakini kuna hawa watu ambao wao wanafanya maandalizi ya shughuli wakiwa tayari wamevaa nguo za shughuli. Kweli vipato havifanani jamani, na vipato vinatofautiana kweli kweli. So hii ilikuwa ni katika maandalizi kwa ajili ya shughuli, so familia yote ilikuwa iko imekusanyika, wanapiga picha, wanaenjoy, wanafurahi ili engagement ipite and then harusi ije kupita. So hii ni nguo namba 4 ambayo imetengenezwa na Lucia Design. Lucia ndo ametengeneza hii nguo na nguo ni kali kweli kweli jamani, kama ambavyo mnaona wenyewe. Au nakosea? Kama nakosea mniambie, kwa sababu ukiangalia vizuri hii haijatumia gharama kubwa, wametumia kitambaa cha kung'ara, hawajapenda kuweka stones nyingi. Wamependa tu kuweka kitambaa cha kung'ara hiko ambacho ndio kimekuwa kimenakshi hiyo gauni. So hapo bwana, gharama sio kubwa kama hizi ambazo tunakwenda kuziona next. Gauni ya tatu ama outfit ya tatu ambayo Zailisa alipendeza nayo sana, yani ile kinoma noma, ni hii hapa, ambapo ilisemekana ni gauni ya milioni 400. Sitaacha kulisema hili hata kama Haji Manara mwenyewe tayari ameshakanusha kwamba yeye hajawahi kusema kwamba hii gauni ni milioni 400, lakini pia hajawahi kupinga. Kwa hiyo hatuwezi kuacha kuzungumza. Kwa hiyo hii gauni bwana inashikilia nafasi ya tatu, ikiwa ni gauni ambayo imetiwa nakshi nyingi sana za urembo wa bluu ambao Manara mwenyewe aliwahi kutamka kwamba hii ni Tanzanite, lakini ukiangalia vizuri kama wewe ni mtaalamu wa madini utagundua kwamba hapa hakuna Tanzanite isipokuwa kuna stones zile ambazo zimezoeleka kuwekwa kwenye nguo, kuwekwa kwenye hereni, ambazo stones hizi pia tunaziona katika hereni yake hapo. So kusema hii ni Tanzanite guys sio kweli, lakini alipendeza, alipendeza mno sana, kwa sababu kwenye uchaguzi wa rangi walikuwa wamejipata sana wale madesigner. Walichagua rangi nzuri na wakaichanganyia vizuri sana. Sasa utavaa vipi gauni ya milioni 400 halafu ukavaa hereni za 20,000 na ukapewa gari ya milioni 17 fulani hivi, 18 hapo? Hapo ndipo palipokuwa na utata mpaka ikafikia wakati sasa tukawa tumepata jibu kwamba okay, kumbe hii ilikuwa ni ubalozi bwana amepewa Zailisa wa kutangaza magauni ya huyu aliyemtengenezea hii gauni. Kwa hiyo milioni 400 sio kweli kabisa, lakini hii ni outfit ambayo ni kali sana sana sana. Walichoharibu wao tu ni kusema kwamba milioni 400 tukijumlisha na gari ambayo Zailisa amepewa, Mange Kimambi amempa onyo kabisa, amemwambia ukiachana na Manara na kupokonya gari kama alivyompokonya mke wake mwingine. Kwa hiyo kuwa na akili, Na uwe mjanja ujiongeze hapo kabla hujachana naye, uza gari. Huyo ni Mange, na kama mnavyojua Mange huwaga ni hasimu nambari moja kabisa wa Haji Manara, so huwaga anaongea anyhow na vitu vingine huwaga anapewa siri za familia. Bwana, watu wa familiani huko wanatoa siri, kwa hiyo wanajikuta tu siri zao zinakuwa zimeshavuja tayari. Kabla hatujaenda katika outfit ya pili ambayo Zailisa amependeza nayo sana within 2 months nadhani za kuwa na Haji Manara hapa, kuna hii hapa suti alivaa kwa ajili ya kwenda kukabidhiwa ubalozi. Of course na yenyewe pia alipendeza hapa, alitokelezea official fulani hivi na muonekano wake ndio ulikuwa huo. Sasa twende tukaangalie namba 2. Ile gauni ambayo aliingia nayo pale kwenye ukumbi ile siku ya engagement ndio gauni ambayo imeshika namba 2 kwa uzuri na urembo. Kwanza imezingatia rangi ya muhusika, na pili imezingatia mapambo na theme nzima kwa ujumla ya ile shughuli. Shughuli ilikuwa inataka mtu avae gold pamoja na black. Sasa yeye akawa ameshona hii gauni ambayo imejaa sana silver, and then akatia hiyo tausi ambayo ina rangi ya gold. Tausi ilikuwa ni neti neti, lakini ilikuwa pia ina rangi ya gold kwa ajili ya kuwa support wageni waalikwa ambao wamevaa rangi za sare. Lakini pia hii gauni ilikuwa ni kubwa sana, kwa hiyo ilifika wakati sasa ikabidi aivue na abadilishe, na ndipo akavaa gauni hii hapa. Nadhani wale ambao mlikuwa mnafuatilia sherehe ya engagement ya Haji Manara pamoja na birthday mtakuwa mnakumbuka kwamba Zai alivua hii gauni and then akavaa hii hapa. Lakini pia hii gauni tukumbuke ni kwamba imefungwa taa, kwa hiyo inawaka, kuna kiduara fulani hapo hivi kinawakawaka kweli kweli. Ukiswitch on the light taa inawakawaka. And of course kama unavyoona hapo pichani, hii ndio gauni ambayo imeshikilia nambari 2 kwa sababu ya uzuri wa gauni lenyewe lilivyo, lakini pia kwa outfit nzima kuanzia juu mpaka chini, Zai bwana ameweza mpaka ameweza tena. Sija notice kama amebadili wigi, kwa sababu mnaelewa hizi wigi ni very expensive kuinstall na yenyewe pia ni stress. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa akawa amevaa wigi hii katika hizi sherehe zake zote mbili, akawa ametumia wigi hii moja katika mbandiko huo huo mmoja, isipokuwa anaweza kuwa tu alibadili hairstyle. And this is number 1. Hii gauni bwana ni kali sana mno, na uzuri wa hii gauni ambayo umeifanya ishikilie namba 1 ni the way ambavyo imekaa in decent way. Yani gauni imekaa kiheshima, gauni imekaa unajua ile imezingatia maadili kweli kweli, imefunika kifua, imefunika mikono, imefunika everything na kumfanya Zai kuwa na muonekano ambao ni wa kupendeza, lakini pia ni wa heshima, wa heshima at the same time. Na mkumbuke kwamba Zai ni mtoto wa Kiislam, so anajitahidi kujistiri sometimes inapobidi na inapowezekana, anajitahidi kiukweli na mnyonge mnyongeni haki yake mpeni jamani, au sio? So hizi ndio outfit 5 kali ambazo Zailisa amezivaa katika sherehe ambazo amehudhuria na Haji Manara, iwe ni sherehe zao ama sherehe za watu. Lakini nikukumbushe kwamba Zai ana testi yake ya nguo zake ambazo waga anazipenda, na moja kati ya outfit ambazo Zai anazipenda ni hizi gauni za namna hii hapa, ambazo pia kutokana na rangi yake zinamtoa bomba sana, na anavyojua ku mix color. Sasa jua yeye ana karangi kamtume, basi anatafuta nguo ambayo inakuwa inaweza kumuonesha vizuri mwili wake, yaani nguo yenye asili ya weusi fulani hivi. So nadhani favorite color yake ni white, kwa sababu huku kwenye page yake tunaona ameposti white white, nguo za white kidogo ziko nyingi nyingi. Hii inamaanisha kwamba Zai ni msafi jamani, maana mtoto wa kike ukiwa msafi basi vitu vyeupe havitakutia stress. Kuna wengine hawawezi kabisa kumiliki kitu cheupe, iwe ni nguo, viatu, pochi, hawezi, kwa sababu anajua kabisa kwamba akimiliki kitu cheupe basi itakuja kuwa majanga tu hapo baadaye. Lakini sio kwa Zai. Zai kwa upande wake yeye favorite color yake ni white, bwana, na waga vinamtoa kwelikweli, na hii ni dalili nzuri sana ya yeye kuwa msafi. Mimi sina la ziada guys, niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.